ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea kueleza kuhusu malezi, bado tunakumbusha kuhusu Qur'an. Hapa kuna hadithi imepokelewa na Saidina Ali karamallahu wajah, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, anasema nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukia akisema, ala, enyi zindukeni. Ala ni neno harfu tanbih, yani kumshtua mtu apate kusikiza unataka kusema jambo gani. Ala, watu watakuangalia wote, wanaona huyu bwana ana jambo anataka kueleza. Mtume alianza na hiyo harfu tanbih, akasema innaha satakunu fitna, hakika patakuweko na fitna. Fitna ni mtihani, fitna ni majaribio, fitna ni mambo ambayo yatakuwa mazito ya kuwababaisha watu. Sayyidina Ali anasema fakultu, nikamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, mal makhraj, ni kitu gani kitatutoa katika hiyo fitna? Mal makhraj minha ya Rasulullah, nini itatuondosha katika ile fitna? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu Sayyidina Ali akimwambia kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu, Qur'an. Mtakaposhikamana nayo basi hiyo fitna mtatoka ndani yake. Na tukitizama hali namna ilivyo, tayari yaloelezwa kuwa fitna itatokea, tumeanza kuona dalili na mambo mengi yameanza kuonekana ambayo ni dalili za hiyo fitna ambayo iliyoelezwa na Mtume kuwa itatokea. Na itaenea, itawahangaisha watu, itataabisha dunia nzima ikiwa watu hawatoshikana na Qur'ani. Mtume anasema kitakachowatoa katika fitna hiyo itakuwa tu ni hii Qur'ani, kitabullah. Na Qur'ani wengi hudhani ni kitabu cha Waislamu. Qur'ani ni kitabu cha umma, ulimwengu mzima, humanity. Ukisoma aya za Qur'ani utakuta mahala Mwenyezi Mungu anawazungumzia, anawaadress waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Utakuta aya zingine Mwenyezi Mungu anawaaddress watu wote kama ya bani Adam, enyi watoto wa Adam. Hapo kuna Waislamu, kuna wasiokuwa Waislamu, hapo kuna watu tofauti tofauti, wenye madini, wasiokuwa na dini, wenye kumjua Mungu, wasiomjua Mungu. Ya bani Adam, enyi wanadamu. Utakuta mielekeo kama hii katika Qur'ani imetumika kuonesha kuna wakati Mwenyezi Mungu anazungumza na waumini, kuna wakati anazungumza na wanadamu, na kuna wakati anazungumza na watu, ya ayuhan nas, enyi watu. Pale panapotajwa watu, jambo hilo huwa linawahusu watu wote. Na pale panapotajwa iman, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hapo inawahusu Waislamu. Kwa hivyo utakuta aya zinazowahusu Waislamu katika Qur'ani ni chache sana, nyingi zinawahusu ulimwengu mzima. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema inni rasulullah ilaikum jamia, mimi ni mtume wenu nyote, na nyinyi mliopo katika zama za sasa nyote ndio tunaitwa ummati Muhammad. Katika ummati Muhammad kuna walioamini, kuna wasioamini, kuna Waislamu, kuna makafiri, kuna wanafiki, kuna kila aina ya watu. Na ndio utakuta Qur'ani imekusanya watu wote hawa, imewataja katika Qur'ani. Akaambia Sayyidina Ali, kitakachowatoa katika fitna ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, Qur'an. Anasema fiha naba man kana qablakum, katika hiyo Qur'ani kuna habari nyingi za kueleza waliokuweko kabla yenu, waliofanya mazuri Mungu akawalipa mazuri, waliofanya mabaya Mungu akawateremshia adhabu. Qur'ani inaeleza habari za nyuma. Na hii ilikuwa dalili wazi kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hiki kitabu amepata kutoka mbali sana, kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliye juu.
Ye hakuwa na walimu wa kumsomesha, kumweleza habari za waliopita nyuma, habari za mitume Nabii Adamu, habari za kina Nabii Idris na wengine wengine. Hakuwa na ilmu kama ile, wala hakuwa na yoyote aliyomfunza habari hizi. Lakini wahi ilikuwa ukija, anawaeleza watu kuhusu habari za wale waliokuwa kabla yake. Anasema wa khabar ma ba'dakum, na Qur'ani inaeleza habari ambazo zitakuja baada yenu nyinyi. Qur'ani imezungumzia mambo mengi sana ambayo yatatokea. Ndio Mtume salama akisema sayati zaman, itakuja zama, itakuja wakati, kuonesha inaeleza mambo ambayo yatatokea baadaye. Qur'ani imeeleza mambo haya. Wa huwa al-fasl, nayo ni yenye kufafanua Qur'ani. Kila kitu kinafafanuliwa vizuri katika Qur'ani. Kitu unachohitaji ni uwe na fahamu nzuri ya lugha. Wa hukmu ma bainakum, na Qur'ani ina hukumu ya kuwahukumu nyinyi katika mambo yenu. Ikiwa mtu amekosa atahukumiwa vipi, mwenye jambo zuri atalipwa vipi, mwenye jambo baya atahukumiwa namna gani? Hukmu ma bainakum. Laisa bilhazl, Qur'ani haina michezo. Kuna wengine husoma Qur'ani wakaifanyia michezo, wakaifanyia istihza kwa sababu hawajaelewa lengo la aya, makusudio, madhumuni ya ile aya ilikuwa ni jambo gani. Man tarakahu min jabarin qasamahu Allah, yote atakayefanya ujeuri, aikatae Qur'ani kwa sababu ya kibri na ujeuri, basi Mwenyezi Mungu humvunja. Waman ittaba alhuda fi ghairihi adallahu Allah, na yote atakayefuata Qur'ani, atakayeacha mwongozo wa Qur'ani makusudi, amemwambia hili jambo ni hivi na akaliacha, akaenda kinyume na vile Qur'ani inavyotaka, basi Mwenyezi Mungu mpoteze. Kuna baadhi ya watu ukitizama katika Qur'ani, kuna baadhi ya hukumu kwa sababu watu hawazielewi husema ni barbaric, hizi hukumu gani mbaya, hii sio haki ya wanadamu, mambo kama haya, kwa sababu hawajapata ile siri. Jambo linapofanyika baya katika ulimwengu ina ncha mbili, kuna upande, kuna alodhulumiwa na kuna mwenye kudhulumu. Lazima upeane hukumu ambayo yule alodhulumiwa ataridhika na yule alodhulumu atakomeka, yani ataona nimefanya dhulma aache, na yule alodhulumiwa ataona ha, mimi nimemaliza. Utakuta leo njiani watu wanawapiga watu mawe wezi mpaka wanawaua. Serikali inapiga kelele, msiue wezi, msiue wezi, mkiwashika waleteni, waleteni. Lakini kwa nini wanafanya namna ile? Kwa sababu uadilifu unapatikana upande mmoja, upande mwingine uadilifu unakosekana. Mtu ameiba, amedhulumu, amefanya makosa, ameshikwa, amepelekwa kule, baada ya siku mbili tatu anaonekana bado anatembea na watu. Wanaona huyu makosa aliyofanya bado tuko naye, tukimshika safari hii tummalize kabisa. Kwa sababu gani? Hukumu haijakuwa na uadilifu. Lakini hukumu ikiwa na uadilifu, basi kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kukata wezi mikono. Kukata wezi mikono ina tafsiri mbili. Kukata mtu mkono mwanzo ni kumzuia ule mkono wake usifanye maasi kwa kumpa kila mahitaji anayohitaji. Hiyo ndio maana ya kwanza ambayo inazingatiwa na watu waliokomaa, wenye elimu, wenye dini. Wanasema huyu ameiba kwa sababu ana njaa, ameiba kwa sababu ana shida. Lau shida hiyo tukimuondoshea hawezi kuiba. Hiyo ndio hukumu moja ya qat'ul yad, kukata mkono. Ya pili, fi'lan, kuna nyingine mkono unakatwa tu. Mwanzo kabla mtu hajakatwa mkono kwa kuiba, lazima ijulikane ameiba kwa makosa gani. Hana kazi, kwa nini hamumpi kazi? Hana chakula, kwa nini hana chakula? Anao majirani, ana serikali inamsimamia, ana kila kitu. Kwa hivyo hayo ni majukumu ya watu. Kwa hivyo alipoambiwa mwizi akatwe mkono, yani azuiliwe kitakachomsababisha kuiba kisipatikane. Hii ndio maana ya kwanza, na kuna maana ya pili ambayo watu wanafanya makusudi tu, Qur'ani imesema, Qur'ani imesema. Ndio utakuta hata kule kupiga mwanamke katika Qur'ani, wadhuribuhunna, wengine wamefasiri kuchukua magongo na kumpiga mwanamke. Sivyo. Neno dharaba ina tafsiri kubwa. Alladhina yadhribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah, wanaotoka katika ardhi kutafuta riziki. Hiyo ni dharaba imekuja. Kwa hivyo dharaba haina maana ya kupiga. Idha dharaba al-lail, usiku.
Inapokuja inatumika neno dharaba. Wadhurib lahum mathalan, wapigie watu mifano. Hiyo pia imekuja katika Qur'ani, sio kupiga kwa fimbo, kupiga kwa. Kwa hivyo kuna maana ambayo zinatumika katika Qur'ani zinataka mtu awe na dini kwanza. Jambo hili kweli Qur'ani inaweza ikaamrisha lifanyike? La, haiwezekani. Mtume hajapiga mwanamke. Kwa hivyo hukumu yetu ya uadilifu pande zote mbili inapatikana katika Qur'ani. Anasema waman ittabaa alhuda fi ghairi adalla Allah, atakayetafuta muongozo mwingine. Tunatafuta sheria zetu, tutunge sheria. Sheria gani tunatunga katika ulimwengu kama huu? Sisi tumeumbwa, tumewekwa katika ardhi. Kuna wanyonge, kuna wenye nguvu, kuna kila kitu Mungu ameweka, na sheria ya kuishi na wao pamoja iko Mwenyezi Mungu ameweka, uadilifu. Kwa hivyo uadilifu ni msingi mmoja wa Qur'ani. Lazima watu wawe waadilifu. Uwe mwadilifu kwa mwenzio hata akiwa si Muislamu. Unaambiwa jirani ni watatu: Muislamu, jamaa yako na Muislamu, jamaa yako na jirani yuko na nyumba karibu na wewe, ana haki tatu. Si Muislamu ni jamaa yako, nyumba yake iko karibu na wewe, huyo ana haki mbili. Si Muislamu, si jamaa yako, lakini nyumba yake na wewe zimepakana hivi, huyo ni jirani. Unaambiwa wana haki zao lazima zitizamwe. Kwa hivyo tunapotunga sisi sheria, kuna mambo hatuyaoni. Utakulaje ushibe jirani ana njaa akose kukuvamia? Utaingiaje na vitu vya ajabu ajabu, majirani wanatizama wanatamani, na wewe huwapi? Tukitizama haki za jirani utakuta mambo mengi sana yamezungumziwa. Kwa hivyo Qur'ani inapeana hukumu ambayo ni ya uadilifu kabisa. Anasema wa huwa hablullahi almatin, na hiyo Qur'ani ndio kamba ya Mwenyezi Mungu iliyo ngumu kabisa, matini, yenye nguvu kabisa. Ukiishika basi umeshikana na Mwenyezi Mungu. Kuishika vipi? Kwenda namna inavyokuamrisha, kufanya namna inavyotaka, kuelekea mwelekeo ambao Qur'ani umekuelekeza. Hiyo ndio kamba ya Mwenyezi Mungu kushikana nayo. Anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nyote shikeni ile kamba ya Mwenyezi Mungu kwa nguvu na msiache. Vipi? Qur'ani imesemaje? Sisi tunasemaje? Tufuate ya Qur'ani, tufuate yetu, tufuate ya Qur'ani, ndio kushikana na Qur'ani. Anasema wa huwa dhikrul hakim, na Qur'ani ndio kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Unapokaa kusoma Qur'ani huwa unamtaja Mwenyezi Mungu, unamkumbuka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, haya ni maneno yake, unapoyasoma huwa unafungamanisha moyo wako na Mwenyezi Mungu. Unapofungamanisha moyo wako na Mwenyezi Mungu, usafi unaingia katika moyo wako, uchafu, ubaya, maradhi kama husda, maradhi kama chuki, maradhi kama yale ya kuoneana mambo mabaya mabaya, yote yanaondoka katika moyo. Kwa sababu gani? Ile dhikri, utajo wa Mwenyezi Mungu unaingia ndani ya nafsi yako, unasafisha ile. Ukileta istighfar unasafisha moyo wako. Wengine wanasema kuna kuosha mwili na kuna kuosha moyo. Kuosha mwili ni kwa sabuni na maji na mambo kama haya, lakini kuosha moyo ni kwa kuleta maghfira, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kutubia, kusema astaghfirullah, astaghfirullah. Hiyo ndio unasafisha moyo wako ndani. Anasema wa huwa siratul mustaqim, na Qur'ani ndio njia iliyonyooka, haina huku na huku. Ndio njia imenyooka. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu. Uhai ni Mwenyezi Mungu, wanadamu ni Mwenyezi Mungu, dunia ni Mwenyezi Mungu, Qur'ani ni ya Mwenyezi Mungu, mitume ni wa Mwenyezi Mungu. Vitu hivi lazima vishikane. Mtume akizungumza neno, je, inakwendaje na elimu ya kisasa, sayansi, zinakubaliana? Sawa. Kwa hivyo ni neno ambalo linalingana na maumbile ya mwanadamu. Kwa hivyo Mungu amesema jambo hilo, kwa sababu maneno ya Mungu yanapita kwa mitume na hayapingani na haki na ukweli ambao uko katika huu ulimwengu. Kuna watu wamesema wanataka kuipinga Qur'ani kwa kutafuta kasoro ambazo zimo ndani ya Qur'ani. Uhuru upo katika Qur'ani. Afala tadabbaruna alquran ama ala qulubin aqfalu, hawazingatii Qur'ani. Soma, kaa chini, fikiri, akili yako itakwambia hili jambo ni la Mungu, kwa sababu kuna ukweli ambao lazima utaupata.
Soma Qur'ani kwa malengo yote. Nataka kusoma nikute aibu za Qur'ani, makosa ya Qur'ani, nikosoe, nieleze watu Qur'ani na uchafu kama huu. Watu wamejaribu wengi. Wengi mwisho wao walikuwa ni kusilimu. Kwa sababu anapoona kitu kikasoro akaistadi, akafanya research, akaenda katika kila kitu akatafuta, hukuta Qur'ani namna ilivyosema ndio namna ilivyo. Kwa hivyo kila aloingia kusoma Qur'ani ili apate makosa, aiaibishe Qur'ani, aikosoe Qur'ani, hujikuta ameingia katika Uislamu bila yeye mwenyewe kutambua. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kinanyooka, hakina kasoro. Ndio Mtume salama Mwenyezi Mungu anaambia innama ad'u rabbi, namuomba Mwenyezi Mungu. Yeye Mtume mwenyewe anasema, yeye Mtume mwenyewe anamuomba Mwenyezi Mungu, sisi tu hadhihi sabili, hii ndio njia yangu, siratul mustaqim, adu ila Allah, ninawalingania watu kwa hii njia, ala basirati, waingie kwa ufahamu, usiingie kwa kuamini bila kufanya utafiti na kuhakikisha yale unaamini ndio ya haki na ndio ya kweli. Fanya utafiti. Qur'an inakwambia fanya utafiti, kila aya unaisoma uone kweli Mwenyezi Mungu anaweza akazungumza maneno haya. Na kila akili ya wanadamu inapokuwa, mambo mengi yanawabainikia ambayo watu wa nyuma yetu ambao hawakuwa wanayafahamu mambo kama haya. Kwa hivyo ndio njia hiyo. Hatuelezi sana kuhusu Qur'ani kwa sababu tulieleza mwanzo, tukagusia gusia Qur'ani. Leo lengo ni kumzungumzia Mtume. Mtume sallam. Katika ile hadithi tuliyosema, Mtume sallam akituambia adibu auladakum ala thalathi khisal, watieni adabu watoto wenu katika mambo matatu. Hubu nabiikum, kumpenda mtume wenu, wa hubu ahli baitihi, na kuwapenda watu wa ukoo wa mtume waliotokana na kizazi cha mtume, wa qiraati alquran, na muwatie adabu kwa kusoma Qur'an. Yani wao wanaifuata Qur'an. Kumtia mtu adabu juu ya jambo ni kumhimiza afanye lile jambo. Kwa hivyo kumpenda mtume ni kitendo ambacho kinatakikana tuwe nacho. Kuwapenda watu wa mtume ni kitendo ambacho inatakikana tuwe nacho. Tuwapende kwa vitendo. Mtu unapompenda utamfanyaje? Utamheshimu, akiwa na shida utamsaidia, utakaa karibu naye. Huko ndio kupenda. Na mtume ni hivyo hivyo. Tumpende mtume kwa kufata alotuamrisha, alosema tuyatizame yana msingi gani na hivi, na kusoma Qur'ani. Kwa hivyo kusoma Qur'ani ni msingi mkubwa kwa sababu Qur'ani inatokana na Mwenyezi Mungu. Jambo la pili leo tunazungumzia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema kanat hayatu Rasulillah, huu uhai wa Mtume Muhammad ta'biran sadiqan, ni kielelezo ambacho ni cha haki na cha kweli, anil Islam, kuhusu Uislamu. Ukitaka kujua nani Muislamu alokamilika, msome Mtume maisha yake toka kuzaliwa mpaka kufa. Utaona Qur'ani inayotembea ni yeye Mtume. Kuna Qur'ani kitabu na kuna Qur'an natiq, Qur'ani inayozungumza ndio Mtume. Ndio mama yetu Aisha alipoulizwa Mtume tabia yake ilikuwa vipi, akasema kana khuluqul Qur'an, tabia yake ilikuwa ni Qur'ani, anakwenda na mafunzo ya Qur'ani, mwelekeo wa Qur'ani. Kwa hivyo ukisoma Qur'ani ukamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa unaiona Qur'ani kama vile sinema. Aya inasema hivi, utamwona Mtume katika kile kitendo ambacho ile aya ama ile sura imezungumzia. Anasema huyo ndio Mtume. Qur'ani ni kitabu tunakisoma tukifahamu, na Mtume ni kitendo ambacho kinafanyika tuige. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, huyu ndio mwenye kiigizo kizuri, mumuige. Kila anachokifanya mkichukulie kwa uzito na umuhimu. Mtume alifanya hivi, sisi tufanye. Alitembea mwendo huu, sisi tufanye. Sio kama viongozi wetu wa leo, mtu anakuambia fanya hivi na yeye hafanyi. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini, kwa nini mnawaambia watu wafanye mambo ambayo nyinyi hamfanyi? Fanya kitu ambacho umeamrishana. Asiposikia maneno yako ataona kitendo chako. Ndio Mtume alikuja, yeye anaamrisha tusome Qur'ani, vitendo vizuri, na akawa mstari wa mbele kuyatenda yale ambayo anatuamrisha sisi tufanye.
Ndio tukaambiwa kuna kiigizo kwa Mtume, sio viongozi wa kuambia watu fanyeni na wao wanarudi nyuma. Fanya vile mimi ninavyofanya. Swallu kama raaitumuni uswali. Mtume anasema salini namna mlivyoniona mimi nikiswali. Khudhu anni manasikakum, ibada zenu za hija tizameni namna nilivyofanya, mfanye hivyo hivyo. Kwa hivyo huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema wama yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake. Kila anachozungumza huwa Mwenyezi Mungu amemletea ufunuo. Kwa hivyo leo tunataka kumweleza Mtume kwa uchache kidogo, lakini tutaendelea kumweleza tabia yake, namna alivyokuwa, kwa nini alianza Uislamu vipi, Uislamu umeenea ulimwengu mzima mpaka sasa vipi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun, hakika katika uhai wako. Uhai hapa Mwenyezi Mungu anaapa na uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innahum la fi sakratihim ya'mahun, hakika wao wako katika upotovu wao, wanahangaika, hawajui pa kwenda, hawajui pa kushika. Kwa nini akaanza na uhai wa Mtume? La amruka, hakika na apa kwa uhai wa Mtume. Mwenyezi Mungu aapi na jambo isipokuwa lina umuhimu mkubwa sana. Alipoapa kwa jua, mpaka leo watu hawawezi kukueleza jua ni nini, na elimu inapanuka, watu wanasoma. Washamsi, Mwenyezi Mungu alisema na apa kwa jua. Wengine wakasema Mwenyezi Mungu aliapa kwa wakati. Alipoapa kwa jua, aliapa kwa wakati, kwa sababu jua inapokwenda ndio wakati unakwenda, mchana unaingia, usiku unatoka. Kwa hivyo alipoapa na jua alikuwa anaapa kwa wakati. Wengine wakasema Mwenyezi Mungu alipoapa na jua, aliapa kwa jua kwa sababu uhai wa mwanadamu bila jua hauwezi kuwepo. Washams, na apa kwa jua. Kila mtu akaeleza fahamu zake kuhusu kile kiapo ambacho Mwenyezi Mungu alikifanya kuhusu jua. Na vitu vingi Mwenyezi Mungu ameapa kwavyo ambavyo watu wamejaribu kutafuta kwa nini Mwenyezi Mungu kuapa kwa hiki kitu. Wal asr, Mwenyezi Mungu anaapa kwa wakati, time ina umuhimu gani? Kila mtu ameeleza time, wakati ndio maisha ya mtu, wakati ndio kila kitu kinafanyika. Kwa wakati kitu kinaweza kikawa kizuri, kwa wakati wame hicho. Hapa alipoapa kwa uhai wa Mtume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikusudia nini? La amruka, na apa kwa umri wako, uhai wako Mtume. Inaonesha uhai wa Mtume unahitaji utafiti, unahitaji kusomwa, unahitaji kufahamika. Mpaka Mwenyezi Mungu kuja kuapa kwa uhai wa Mtume, lazima kuna mambo makubwa katika uhai wa Mtume. Baadhi wanasema al-insanun kamil, mwanadamu alokamilika wanadamu bila kasoro yoyote ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu akaapa kwa umri wake. Vipi utafikia kuufahamu maisha ya Mtume, uhai wa Mtume bila kusoma? Watu wameweka hata sherehe za Maulidi. Katika sherehe za Maulidi wanazungumzia nini? Maisha ya Mtume. Mambo mengi wanayozungumza kuhusu Mtume. Haitoshi, wanazungumza kufikiria ile mwisho wa elimu yao. Lakini ukweli ni kuwa lao tutamsoma Mtume maisha yetu yote bila kufanya kitu kingine, hatuwezi tukaelewa kwa nini Mungu kuapa kwa uhai wa Mtume. Kunayo siri kubwa sana ambayo inatakikana tukae tusome. Katika mambo ya ajabu na Mtume sallam, utaona ni madogo kwa sababu ya kuwa na fahamu ndogo, lakini ukiwa na akili iliyokomaa utaona ajabu kubwa sana. Mimi hushtuliwa sana moyo wangu nikaanza kutetemeka naposikia hadithi ya Mtume sallam aliposema, man taraka malan faliwarathatihi, atakayekufa aache mali watafutwe watu wa kurithi ile mali yake. Waman taraka alan, na atakayeacha mjane, aache mayatima, aache watu ambao hawana pa kwenda, hawana pa kushika, hawajui maisha yao wataanza vipi, faliatini, basi hao waletwe kwangu, fa ana maula, mimi ndio mwenye haki na hao. Haya mambo, tizama viongozi katika ulimwengu mzima. Kiongozi anayesema wewe ukiishi katika dunia ukapata mali, Hiyo mali tafuta watu wako warithi, watoto, bibi, ndugu, jamaa. Ikiwa watoto hakuna, una mke, mke hako, una ndugu zako, ndugu zako hawako, kuna jamaa zako, watafutwe wapewe ile mali. Huyu ni kiongozi anasema namna hii. Lakini akasema waman taraka alan, atakayeacha mzigo nyuma yake, yatima, wajane, kuacha mizigo ambayo hayana mwenye kuyatizama, faliatini, huyo aje kwangu. Toka ulimwengu uanze mpaka mwisho na mpaka unavyoendelea, hakuna kiongozi atakayepatikana mwenye neno kama hili. Mali ukipata, tafuta watu wako wape, ikiwa unakufa watafute watu wako wapewe, lakini mizigo utakayoacha nyuma, wajane na watu wanaokutegemea hawana wa kuwategemea tena, waleteni kwangu. Huu msemo wa ajabu sana, kuonesha Mtume kuambiwa yeye ndio alokamilika na mifano yote tuige kutokana naye. Hapa ni mfano moja. Nani anaweza jambo hili? Tutizame viongozi wetu wa sasa, mali na wao na raia, akili zao ziko wapi? Mtume aliongoza katika hali kama hii. Utakuta wakati tutaanza kueleza Mtume kuoa kwake, namna Mtume alivyokuwa vipi. Mtume sallam baada ya mama yetu Khadija kuondoka, alimuoa Sauda. Alimchukua Aisha akiwa mdogo, akamlea mpaka akafika wakati wa umri wa sawasawa, akamuoa. Na ndio huyo peke yake aliolewa akiwa mdogo. Hawa mama zetu ambao Mtume aliwaoa sallallahu alaihi wasallam, wote walikuwa ni wajane. Huyu amefiwa na mume, huyu amefiwa na watu wake. Tukitizama kwa mfano mmoja tu ambao hatutoenda mbali sana, kuna Ummu Salama, mama yetu Ummu Salama aliolewa na Mtume baada ya mumewe kufa. Mtume alipomtajia habari ya kuolewa akasema, mimi ni mama mzee na nina wivu sana, siwezi kukubali mume wangu awe karibu na mwanamke mwingine yote. Mtume akamwambia, Mwenyezi Mungu atakuondoshea huo kwa baraka za Uislamu na utapata utulivu, utapata amani. Ramla binti Abi Sufyan, Mtume alimuoa vipi? Ramla alipokuwa Maka, baba yake Abu Sufyan alikuwa ni adui mkubwa wa Uislamu, hakutaka Uislamu. Binti yake akasilimu, akaingia katika Uislamu na mumewe, wakatoka wakaenda Ethiopia. Walipofika Ethiopia, mume wake akaacha dini, akatoka katika Uislamu akaingia katika Ukristo. Alipoingia katika Ukristo, huyu Ramla hawezi kurudi Maka. Maka baba yake ndio adui mkubwa wa Uislamu, na akitoka Maka amemkimbia baba yake kwa uadui alionao na Uislamu. Ametoka na mume wake. Wakifika Ethiopia, mume ametoka katika Uislamu ameingia katika Ukristo, hana wa kumtizama, yuko katika nchi ya ugenini, itakuwaje maisha yake? Mtume sallam akaambiwa, Mtume sallam akaelewa huzni alionao huyu mama yetu, akamchumbia akasema, mimi nitamuoa akisha tafunga nikah na nitamchukua kama mke wangu, sio kwa sababu ya starehe, kwa sababu amuondoshee ule huzuni aliokuwa nao, awe anaona nimetoka kwa babangu kwa sababu ya Uislamu, nimemfuata mume wangu, mume wangu ameniacha namna alivyoniacha, Mtume amenipokea. Hii ni sifa ya Mtume sallam. Walikuwa na shida wote, ilikuwa yeye ndio mwenye kuwapokea. Ukipima kiakili, baba ni adui ya Uislamu, mume nimetoka naye Maka tukiwa sote ni Waislamu, tukifika Ethiopia amebadilika, Abisinia, amekuwa Mkristo. Mimi siwezi toka katika Uislamu, ninakwenda kwa nani na ni nani atanipokea na maisha yangu yatakuwaje? Kwa mwanamke jambo kama hili linaweza likamletea shida kubwa sana, kwa sababu akili zao hawana namna ya kujituliza. Mtume akasema mimi namuoa. Kwa hivyo Tukitizama Mtume sallam kusemwa kuwa yeye ndio alokamilika ni kwa sababu ya tabia yake namna ilivyokuwa. Turudi nyuma kwa yeye Mtume sallam, maisha yake. Ye mwenyewe alizaliwa yatima. Kabla hajazaliwa baba yake alikufa, akabaki na mama. Mama akamlea, ilipofika miaka 6 mama akafa, akabaki hana baba hana mama. Kuna watu akishajikuta hana baba hana mama huona ni kama Mungu hamtaki, Mungu amemchukia. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anatuonesha hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Vipi utakabiliana na mipango ya Mwenyezi Mungu kama hii? Baada ya miaka 6 akachukuliwa na Abdul Muttalib babu yake, akamlea miaka 2, babu yake akafa. Yuko na miaka 8, hana baba hana mama hana babu. Amu yake Abu Talib akamchukua, wakaishi na amu yake Abu Talib katika hali ya unyonge. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha watu wakubwa walitoka wapi. Kule ulikotoka hakujalishi, kule unakokwenda ndio muhimu, kwa sababu una akili ya kupanga kule unakokwenda. Kule ulikotoka Mungu amekushapanga, kule unakokwenda ni wewe utapanga vipi. Usijitizame nyuma, sina baba sina mama, mimi ni aa. Katika huu ulimwengu Mungu amenipa kila kitu, ni jambo gani naweza nikalifanya? Hayo ndio Muislamu unatakiwa uwe nayo. Ndio sababu Mtume Muhammad alianza na kuwa yeye ni yatima, hana baba hana mama, na akaendelea na maisha yake mpaka akafikia kilele ambacho leo kila mtu miezi kama hii ya Maulidi, kila mahala Maulidi anasoma, watu wakielezwa huyu ni nani, Mtume. Kwa hivyo usijidharau wewe ni yatima. Mtume alikuwa ni yatima. Yale Mtume alifanya usiseme wewe huwezi kuyafanya. Mtume akiwaambia watu innama ana basharun mithlukum, mimi maumbile yangu ni kama vile maumbile yenu, mnakula mnakula, natembea mnatembea. Yuha ilayya, napewa wahi ili hayo ndio muyatafute kwangu. Wahi huu Mtume amepata utatunufaisha vipi sisi? Kwa hivyo tutaendelea kueleza hata mitume wengine maisha yao yalikuwaje. Kuna wengine walikuwa ni maskini, hawana hata chakula, wengine hawana hata nyumba za kuishi, wengine walipata shida kama Nabii Ayub, mgonjwa maisha yake yote. Yunus alikaa ndani ya samaki muda gani? Hayo yasikufanye wewe ujione una kasoro ama Mungu hakupendi ama wazazi wako walifanya pengine makosa ndio jambo kama hili likakupata. Jitizame wewe ulitoka wapi. Na mitume hawa utakuta maisha yao yalikuwa na uzito uzito mwingi, lakini walifuata ile njia iliyonyooka na wakawa ni watu wakubwa mpaka leo tunawaiga. Kwa haya Mwenyezi Mungu atie taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.